Ofisi ya vyombo vya habari vya serikali ya Gaza inayoongozwa na Hamas imesema kuwa Wapalestina 18 wameuawa walipokuwa wakijaribu kukusanya misaada ambayo ilirushwa kaskazini mwa Gaza. Watu 12 walikufa kwenye maji walipokuwa wakiingia baharini kuchukua vifurushi vya vyakula, huku wengine sita walikanyagwa hadi kufariki katika mikanyagano wakati vifurushi vingine vya misaada vilitua chini. Taarifa ilisema inataka kukomesha mara moja hatua ya kutupwa kwa vyakula kupitia angani na kuita ya kukera, mbaya na isiyofaa. Video iliyopatikana ya Reuters ya Wapalestina waliokuwa wakikimbilia pwani baada ya misaada kuangushwa katika ufuo karibu na mji wa kaskazini mwa Beit Lahia siku ya Jumatatu inaonyesha watu wakikimbia huku dazeni za vifurushi vya misaada vilivyowekwa kwenye miavuli vikielea chini karibu na pwani. Israel ambayo iko chini ya shinikizo la kuruhusu misaada zaidi kuingia Gaza kupitia ardhi inasema iliwezesha vifurushi vya tani 159 za misaada kaskazini mwa Gaza siku ya Jumatatu. Uingereza ilisema moja ya ndege aina ya A400M ilidondosha tani 10 za maji, mchele, mafuta ya kupikia, unga na vinywaji vya watoto. Mashirika ya kibinadamu yameonya kuwa misaada inayorushwa kwa njia hiyo haiwezi kukidhi hitaji kubwa la chakula na mkakati huo umezua mjadala mkubwa nchini humo. Langu jina ni Diana Masae. Tafadhali endelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili kuweza kuwa mwanafamilia wa Mawengi TV.